Wanakaanga chips. Lakini kinyume na hapo unaweza kukuta kwamba watu wapo kimya wanasubiria tukio ndipo waweze kureact. Lakini kwa Waarabu wao muda wote ni amsha amsha, na tumeona hata katika mechi ya jana dhidi ya Simba walivyokuwa wakiamsha amsha, wamefanya mambo yote ambayo alikuwa na. Kwa upande wa Simba kujaza uwanja au kucheza katika uwanja wenye temperature kama ile kwa Simba sio jambo la kuwatisha sana, kwa sababu wao wenyewe wamezoea kucheza full house, na hata nchi za kaskazini wanajua kabisa kwamba Simba wanapokuwa wanaingia katika eneo lao la ushabiki upande wao nyumbani kwao ni watu ambao wamekubuhu na wana kasumba hiyo ya kujaza watu uwanjani. Kwa hiyo haikuwa sehemu ambayo kwao ni shida, ingawaje kuna wachezaji ambao unaweza kusema kwamba kwa hawa inawezekana ikawa ni atmosphere kwa mara ya kwanza. Mfano kama unapomzungumzia Edwin Balua, unapozungumzia kina Ladack Chasambi, au unaona kabisa kwamba hawa yawezekana ikawa ni kwa mara ya kwanza, kina Abdulrazak Hamza kwamba hawa inawezekana ikawa ni kwa mara ya kwanza, lakini ukimwangalia Abdulrazak Hamza amecheza hadi soka la kulipwa. Kwa hiyo unaona kabisa ni watu ambao tayari wana experience. Fadlu Davids katika ambacho amekifanya kwenye mechi dhidi ya Tripoli anatakiwa apongezwe zaidi, kwa sababu approach yake ilikuwa kwanza, jambo la kwanza anakwenda kucheza ugenini. Kama anakwenda kucheza ugenini, kama asipopata matokeo basi asiruhusu kuweza kufungwa, na ndicho ambacho kilichokuwa kimetokea. Kwa hiyo hata Debora Fernandez alipokuwa akicheza staili ambayo alikuwa anaicheza tofauti na watu ambao walikuwa wamezoea, alikuwa anakata umeme zaidi, anakata mawasiliano zaidi kuliko kuweza kukaa na mpira kwa muda mrefu. Na nilipokuwa nikihesabu touching zake ambazo alikuwa anakaa nazo, tulikuwa tujamuona yule ambaye alikuwa anakaa kama alivyokuwa amefika Simba katika mechi ya Simba Day.
Yes, uhali gani mwana Steam TV, karibu tena katika jumba la kimichezo. Kama ilivyo ada, hapa tunazungumza lugha moja ya kimichezo. Kubwa zaidi tunakwenda kuangaza mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli ambao umepigwa kule nchini Libya, na mchezo huo kutoka kwa suluhu ya 0-0. Je, Simba walifaulu wapi katika mbinu, na je Al Ahli Tripoli wao walifeli wapi mpaka mchezo huo kuelekea kupata 0-0 licha ya uwanja kujaa kwelikweli? Siko peke yangu ndani ya studio hizi za Steam Media, nitakuwa naye mchambuzi wetu nguli kabisa Bwana STEVEN MAPUNDA ambaye atatupitisha sako tubako kinaga ubaga kujua mbivu na mbichi ambazo zilikwenda kutokea kwenye mchezo huu. Mbele yako ni sauti ya Bahati Farid Abdalla, Chotara, Tanga na Dar es Salaam. Karibu ungana nasi Bwana Steve, karibu.
Yes. Asante. Vipi hali bwana?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri.
Naona mambo yashakuwa matamu.
Kweli kabisa, na bila kupepesa macho tunaona Dar es Salaam Young Africans washatupa karata yao ya kwanza dhidi ya CBE katika kuwania kuingia katika hatua ya makundi. Lakini pia kwenye upande wa shirikisho Simba naye amecheza mchezo wake wa kwanza, na tunaona uwanja ambao unaingiza mashabiki takriban 40,000 ulijaa kweli kweli, na kama unavyojua Waarabu fujo, mchezo ulikuwa tough kweli kweli. Nadhani umeuona mchezo.
Hilo sio jambo la kuweza kushangaza sana kwa kariba ya timu za kaskazini. Kwenye upande wa kushabikia wanapotuzidi sisi ni kwamba wao wanapoingia uwanjani, idadi kubwa ya watu wanaoingia uwanjani wanakuwa sehemu ya kushangilia. Lakini sisi kwa Mkapa tunaweza tukajaza watu 60,000 lakini uwanja ukawa kimya kama hakuna watu.
Tukashangilia kwa matukio.
Yani likitokea tukio ndo wanakaanga chips. Lakini kinyume na hapo unaweza kukuta kwamba watu wapo kimya wanasubiria tukio ndipo waweze kureact. Lakini kwa Waarabu wao muda wote ni amsha amsha, na tumeona hata katika mechi ya jana dhidi ya Simba walivyokuwa wakiamsha amsha, wamefanya mambo yote ambayo yalikuwa yanawezekana mshabiki kuweza kufanya, ambaye ni mchezaji wa 12.
Swala kabisa, na tumeona mpaka wengine wamevulia tisheti zao na kurusha na makopo uwanjani.
Na haikuwa kazi nyepesi kwa sababu kwa mujibu wa vyanzo vyetu vya kuaminika kabisa kuwa hata baada ya mchezo kumalizika wachezaji walifanywa fujo kubwa sana, hata ikiwemo mwamuzi pia na
Golikipa Simba Aishi Manula.
Tanzania One huyu Ea Manola naye pia amepigwa na chupa na inasemekana kuwa ni askari kabisa wa Libya ameweza kufanya mambo. Kwa hiyo unakuta wale ndugu zetu kwenye michezo kama hii wanakuwaga hawana mswalie mtume, wanajitoa kweli kweli.
Sawa dakta kabisa. Na tukianzia hapo hapo tunaona licha uwanja kujaa. Je, unaona hii ilikuwa inawapa Simba pressure au ilikuwa ni kawaida kwao?
Kwa upande wa Simba kujaza uwanja au kucheza katika uwanja wenye temperature kama ile kwa Simba sio jambo la kuwatisha sana, kwa sababu wao wenyewe wamezoea kucheza full house, na hata nchi za kaskazini wanajua kabisa kwamba Simba wanapokuwa wanaingia katika eneo lao la ushabiki upande wao nyumbani kwao ni watu ambao wamekubuhu na wana kasumba hiyo ya kujaza watu uwanjani. Kwa hiyo haikuwa sehemu ambayo kwao ni shida, ingawaje kuna wachezaji ambao unaweza kusema kwamba kwa hawa inawezekana ikawa ni atmosphere kwa mara ya kwanza. Mfano kama unapomzungumzia Edwin Balua, unapozungumzia kina Ladack Chasambi, au unaona kabisa kwamba hawa yawezekana ikawa ni kwa mara ya kwanza, kina Abdulrazak Hamza, kwamba hawa inawezekana ikawa ni kwa mara ya kwanza, lakini ukimwangalia Abdulrazak Hamza amecheza hadi soka la kulipwa. Kwa hiyo unaona kabisa ni watu ambao tayari wana experience ya kutosha kucheza na crowd kubwa kama ile, na pia wana uwezo wa kuweza kufanya makubwa hata kama wakiwa katika uwanja ambao una atmosphere ya kutisha kiasi gani. Kwa hiyo kwao sijaona kwamba wameweza kutoka katika mchezo, na hata ukiangalia walipokuwa wakicheza tunaona kabisa stamina ya timu ilikuwa inapatikana. Wanapokuwa wanajenga shambulizi unaona kabisa wanatengeneza build up ya kueleweka. Wanapokuwa wanamiliki mpira katika eneo la kuzuia pia unaona walikuwa imara zaidi, walitengeneza nguvu kabisa ya kuweza kuhimili mchezo kwa muda wote wa dakika 90, kuwa makini kuweza kuzuia. Nafikiri mwalimu aliingia na approach nzuri sana kwa kuweza kumwanzisha Debora Fernandes pamoja na Yusuf Kagoma ambao hawa wamekuwa wazuri zaidi kwenye eneo la kuzuia, lakini pia kwenye kuifanya timu iweze kucheza.
Yusuf Kagoma.
Kitu ambacho unaweza ukaona kwa Simba kilikuwa ni shida zaidi kwa upande wa SGR. Mutale alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa anaweza kuamua mchezo kwa wakati mwingi sana ambapo alipokuwa akimiliki mpira, lakini dribbling yake ilikuwa ikifanywa kwamba anafanya dribbling ili aweze kujiandaa kupokonywa mpira. Hakuwa na mikimbio ambayo ingeweza kuleta madhara zaidi upande wa pili, lakini kama angeweza kuweka utulivu zaidi, inamaanisha kwamba yeye angeweza kuamua mchezo mapema kabisa, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kufanya cutting pass na kuweza kupenetrate, kukata eneo la kiwanja, kuweza kugawa mabeki. Kuna wakati mwingine Mutale alikuwa analazimisha anafuatwa na mabeki wawili. Kwa hiyo unapofuatwa na mabeki wawili, kwa maana ya kwamba walipokuwa wamecheza mabeki wanne, wanafuata mabeki wawili, wanapungua, wanabaki wawili. Ina maana wale wawili wanaobaki, ina maana kwamba Ateba alikuwa anabaki akiwa peke yake. Unakuja kuona Edwin Balua anaweza akabaki akiwa peke yake na kadhalika. Pia kama Debora Fernandes anakuwa anaongezeka mbele, kwa hiyo wanakuwa watu watatu against wawili.
Watu wawili.
Kwa hiyo hapo ilikuwa inatengeneza nafasi kabisa ya mtu kama Ateba, kwa sababu ni mtu ambaye yuko very clinical. Tuliona alipokuwa amepata nafasi, attempt ambazo alikuwa amezifanya, ingawaje kwamba kulikuwa hakuna shot on target ambayo ya kutisha zaidi, lakini ni kutokana tu na umakini wa beki waliokuwepo, lakini pia Mutale kuto kufanya dribbling ambazo zenye faida zaidi kwa upande wa Simba Sports Club. Na nafikiri Fadlu Davids akikaa na Mutale na kuanza kumwelekeza aina ya mikimbio ambayo inaweza ikaleta faida zaidi kwa upande wa Simba, inawezekana wanaweza wakapata matokeo mazuri zaidi kwa Mkapa.
Swadakta kabisa. Lakini pia tunaona mchezo ulikuwa wenye kasi kwelikweli. Na kama tunavyoona Debora Fernandes Mavambo, hatukumuona Dibla yule ambaye tulimzoea kumuona huko. Je, kwa approach ya jana Simba walioitumia inaweza kuja kuwanufaisha vipi wakija Lupaso?
Fadlu Davids katika ambacho amekifanya kwenye mechi dhidi ya Tripoli anatakiwa apongezwe zaidi, kwa sababu approach yake ilikuwa kwanza, jambo la kwanza anakwenda kucheza ugenini. Kama anakwenda kucheza ugenini, kama asipopata matokeo basi asiruhusu kuweza kufungwa, na ndicho ambacho kilichokuwa kimetokea. Kwa hiyo hata Debora Fernandes alipokuwa akicheza, staili ambayo alikuwa anaicheza tofauti na watu ambao walikuwa wamezoea, alikuwa anakata umeme zaidi, anakata mawasiliano zaidi kuliko kuweza kukaa na mpira kwa muda mrefu. Na nilivyokuwa nikihesabu touching zake ambazo alikuwa anakaa nazo, tulikuwa tujamuona yule ambaye alikuwa anakaa kama alivyokuwa amefika Simba katika mechi ya Simba Day alipocheza mechi za ngao ya jamii na hata mechi mbili za ligi alizocheza, unaona kabisa kuna utofauti mkubwa aliocheza na jinsi alivyocheza na Tripoli. Sababu ni nini? Kwa sababu walikuwa hawataki kuweza kuwaruhusu upande wa Tripoli kuweza kuwazoea zaidi, na nafikiri hiyo imekuwa ni white ambayo imefichwa na Fadlu Davids, kwamba kuona kwamba ninapocheza ugenini na ninapocheza nyumbani inakuwaje. Na ukikumbuka tu kwamba huyu alikuwa kocha msaidizi Wydad Athletic, alikuwa kocha msaidizi. Kwa hiyo timu za kaskazini mbinu zao anazijua vizuri kabisa Fadlu Davids. Kwa hiyo inamaanisha kwamba katika kuficha white huko Inawezekana ikaleta maafa zaidi wanapokuja kucheza kwa Mkapa, kwa maana kwamba watakuwa hawajajua namna gani Simba wanaweza waka apply mchezo wakiwa nyumbani.
Na tuseme huu ni mwanzo mzuri wa Simba Sport Club katika mashindano ya klabu bingwa, katika mashindano ya shirikisho.
Yes, why not? Huu ni mwanzo mzuri kabisa, na ukiangalia the way walivyokuwa wakicheza, ile nishati ambayo wamekuwa wameitunza, na ndivyo michezo hii ya kimataifa inavyochezwa. Na tukiangalia jaribio lao la kwanza kabisa wanaingia, tukumbuke kwamba hawa ndio mechi yao ya kwanza kucheza kimataifa. Ukizungumzia Simba kusema kwamba wamejipata au hawajajipata, mimi nafikiri hii kauli ya kwamba Simba wanajitafuta ni kauli ya kujificha kwenye madhaifu endapo Simba ikifanya vibaya. Mimi nafikiri tu kwamba kwa sasa kwa ukubwa waliokuwa nao Simba ni kuiruhusu tu iweze kushindana, kwa maana ya kwamba timu ya Simba ni timu kubwa ambayo haihitaji majaribio ya kutosha ili kuweza kuaminisha kwamba Simba ni timu kubwa. Kwa upande wa kujipata ama kuto kujipata katika hilo mimi si entertain jambo hilo, ila tunaamini kwamba Simba ni timu kubwa na inaweza ikashindana. Na hata katika mchezo ambao wamecheza dhidi ya Tripoli tumeona the way walivyokuwa wakicheza, unaona kwamba hawa wapo tayari kubato. Tunaona Mabululu ni mchezaji ambaye ametoka kuwa top scorer nchini Misri, lakini pia hata nchini kwao Angola pia naye alishawahi kuwa top scorer. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa jinsi alivyokuwa amecheza na Che Malone Fondoh hakuweza kuleta madhara ya aina yoyote ile, na ukiona katika shot on target ambazo amepiga ni shot on target mbili, na shot hizo zote zilikuwa sio hatari sana kwa Musa Kamara, ambapo uliona kabisa alivyokuwa akizicheza hazikuwa na hatari yoyote ile. Labda Ahmed Krawao ambaye alikuwa ameingia baada ya kuweza kufanyia mabadiliko ili kwenda kutengeneza double striker, ambaye aliweza kufanya attempt za hatari. Tuliona kuna moja aliipiga iliweza kuwa off target, lakini kwenye nyingine ilikuwa off target kwa maana kwamba iliweza kugonga mwamba na kuweza kurudi tena uwanjani. Hizo unaweza kuona kwamba zilikuwa ni attempt za hatari zaidi. Kosa ambalo kocha wa Tripoli ambaye amelifanya ni kuweza kuchelewa kufanya mabadiliko, kwa maana kwamba Ahmed Klawao alikuwa na uwezo wa kuweza kuanza mapema zaidi ili kuweza kutengeneza mazingira ambayo yangeweza kuleta fujo pale nyuma, na ndio maana unaona kabisa na kocha Fadlu Davids kama nilivyokuambia kwamba anazijua timu za kaskazini, walifanya mabadiliko ya namna hiyo ya kuingia Ahmed, basi na yeye pia akafanya mabadiliko ya kuweza kuweka defense zaidi, na ndio maana tunamuona aliweza kumpumzisha Mutale, aliweza kumpumzisha na Ateba, aliowaingiza Kibu Dennis ni mtu ambaye ni nguvu, anaweza kuzuia, anaweza kufanya attacking. Tunakuja kumuona Valentino Mashaka naye pia ni mshambuliaji ambaye anatumia nguvu, anaweza akabato na mabeki kuwafanya mabeki wasipande zaidi kwa nguvu alizokuwa nazo. Kwa hiyo unaona kabisa hata anakuja kuingia Fabrice Wambangoma, unaona kabisa kwamba tayari ameingia Wamba Ngoma, lakini the way alivyokuwa anafanya ile defense imekuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo yote katika yote Simba kujipata ama kutokujipata hiyo sio ajenda, lakini kiukweli wameweza kucheza vizuri wakiwa away. Hapa cha kuangalia ni kuona wanapokuja kucheza kwa Mkapa. Kwa Mkapa watahitaji waweze kupata matokeo, kwa maana ya kwamba kule wametoka bila kufungana, hawana goli la ugenini na wala wenyeji hawajafunga. Sasa hapo hatari inakuja kuwapa kwamba wanapokuja kwa Mkapa, endapo Simba atakuwa eneo la hatari zaidi, endapo akiruhusu mgeni kuweza kupata goli, kwa tayari anakuwa ana advantage ya kuweza kupata goli la ugenini. Kwa hapo inakuwa ni kazi ngumu ambayo inakuwa mlima mrefu kwa upande wa Simba kuweza kuifungua ngome, kuweza kukomboa goli na kuweza kuwafanya waweze kupata ushindi wa urahisi zaidi, kwa sababu sare ya aina yoyote ya magoli inaweza kuwapa favor zaidi wenyeji wageni, kwa maana kwamba kuweza kusonga mbele, kwa sababu bado ile kanuni ya goli la ugenini bado inaendelea kutumika, lakini ushindi wowote wa mwenyeji unaweza kumpelekea mwenyeji kuweza kufuzu katika hatua inayofuata. Kwa hiyo sare ya bila bila athari zake zinakuwa za staili kama hiyo. Endapo akipata sare ya 1-1 kwa Mkapa, basi Simba anakuwa hawezi kwenda makundi. Akipata sare ya 2-2 hawezi kwenda makundi, lakini akipata ushindi wa aina yoyote Simba inamsaidia kuweza kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo Simba salama yake yeye ni kuruhusu clean sheet iendelee ili aweze kwenda katika hatua ya matuta ama kuweza kupata ushindi. Hiyo ndo salama iliyopo kwa upande wa Simba Sports Club. Na kwa matokeo kama haya yanatukumbusha msimu ambao Yanga anafuzu kwenda hatua ya makundi na Club Africain walicheza kwa Mkapa, ilitoka suluhu ya bila kufungana. Anakwenda ugenini, alikuwa na advantage kwamba akipata goli moja inaweza kumpa unafuu zaidi, na ikasaidia akaweza kupata goli moja la Aziz Ki. Pale Africain wangeweza kusawazisha na kuwa 1-1, inamaanisha kwamba Dar es Salaam Young Africa walikuwa wanasonga mbele, na ndio mtihani uliopo kwa upande wa Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba wanapokuja kucheza na hawa Tripoli, kazi yao ya kwanza ni kuhakikisha kwamba wanatia kwanza goli wavuni. Endapo watakapokuwa wamecheza kwa nidhamu kama walivyocheza ugenini, waweze kutia goli wavuni, waweze kuja katika eneo salama zaidi, lakini pia wasiruhusu wageni kuweza kupata goli kama watakuwa hawana mtaji wa magoli mengi, kwa sababu wakipata goli moja na wageni wakipata goli moja, bado Simba wanakuwa katika mtihani mkubwa kuweza kufuzu kwenda hatua ya makundi.
Kwa utabiri wako, Simba unamwona akielekea katika hatua ya makundi?
Why not? Why not? Kwa sababu Simba ameweza kufanya mambo hayo makubwa kwa timu ambayo yenye profile kubwa zaidi ya Tripoli. Ameweza kufanya mambo hayo makubwa zaidi.
Basi mwanamchezo, hivyo ndivyo ambavyo bwana STEVEN MAPUNDA, mchambuzi nguli kabisa, akihitimisha kuwa Simba wana nafasi kubwa ya kufuzu katika hatua ya makundi endapo watamheshimu mpinzani kama walivyomheshimu katika uwanja wa ugenini na kuhakikisha haruhusu bao lolote. Mbele yako ni sauti ya Batibovu Farid Abdalla Chotara Tanga na Dar es Salaam, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila tusipomshukuru mchambuzi wetu bwana STEVEN MAPUNDA kwa kutupitisha sako tubako ili kujua mbivu na mbichi ambazo zilitokea huko nchini Libya. Hadi wakati mwingine, bye bye.